Zaidi ya shilingi milioni 6,700,000 zimetumika katika ununuaji wa vifaa vya kusambazia maji safi na salama katika jimbo la Chumbuni ili kupunguza ukosefu wa upatikanaji wa maji safi. Akikabidhi vifaa vya maji vikiwemo mipira ya kusambazia maji, viungio, mwakilishi wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Miraji Khamis Kwaza amesema utoaji wa vifaa hivyo ni utekelezaji wa ahadi alizozitoa katika kipindi ambacho akiomba ridhaa kuwatumikia wananchi hao. Aidha amesema usambazaji huo utaweza kusambazwa katika shehia tatu, pia uwekaji wa mnara wa tenki ya maji.
Haya mazoezi yako matatu na kwa ujumla vifaa vyake vimekamilika vyote. Kuna zoezi hili ambalo umeliona leo, tunaendelea nalo kwa usambazaji wa maji katika shehia hii, lakini kuna shehia ya Mwemakumbi ambayo pia ina mwendelezo. Vifaa vyake vyote vimechukuliwa kwa pamoja, maana tumenunua kwa pamoja. Kwa hiyo kuna vifaa vingine katika shehia ya Banko, kuna ujenzi wa mnara na uwekaji wa tenki, kuna uwekaji wa pampo pia kwenye kisima cha Mkongwe Hagewa. Kwa ujumla ya maeneo yote matatu ambayo vifaa tumeshavipeleka, lakini tulichukua kwa pamoja ni shilingi milioni 6,700,000. Kwa hiyo kule kuna ujenzi wa mnara ambao utachukua shilingi milioni 1,371,000. Kwa hakika kuna vifaa hivi vya maji ambavyo navyo vimechukua wastani wa shilingi milioni 5,900,000. Kwa hiyo kwa ujumla pesa hizo nilizozitaja ndo zitatumia katika maeneo matatu: shehia Mwemakumbi, shehia hii ya Chumbuni kwa maana wadi hii, lakini na shehia ya Banko kwa maana wadi hii ya Chumbuni pia, katika maeneo matatu: ujenzi wa mnara, usambazaji wa maji eneo hili na usambazaji wa maji eneo la Mwemakumbi.
Pia amesema baada ya kukamilisha utoaji wa vifaa hivyo atakutana na kaya maskini kina mama kwa lengo la kuzungumza na kuweza kutatua changamoto alizo nazo.
Shughuli za kuwatumikia wananchi zitakuwa endelevu kipindi hichi na kazi ya kukutana na watu wa kaya maskini. Shehia hii nilikutana na kaya 6 kipindi kilichopita. Juzi katika kutembelea nimekutana na viongozi baadhi yao wakanitaka kuja kuwaona. Nasubiri ratiba ya sheha, kama ziko 6 kaya maskini tutaziona 6, lakini shehia ya Karakana wana kaya maskini 14. Tulizikuta awamu iliyopita, nishatoa maelekezo nataka kuwaona, lakini pia tutapita katika maeneo mbalimbali katika kuwatumikia wananchi.
Akizungumzia upande wa elimu, mwakilishi huyo amesema wanafunzi wote wanaosoma katika shule ambazo zimo katika jimbo la Chumbuni waliofaulu anatarajia kuwapatia zawadi ili kuhakikisha ufaulu mzuri wa wanafunzi wa jimbo hilo unakuwa mkubwa.
Swala la elimu tusema kesho kutwa tutakabidhi vifaa wastani tu, si vingi sana, lakini pia si kidogo kwa wanafunzi. Kila mwanafunzi aliyopasa atakabidhiwa mkoba, madaftari, dictionary ile ambayo ya kwenda kumsaidia, campus box pamoja na viatu. Na tutakabidhi pia rimu 25, kwa maana kila shule itapata rimu, yani boksi 5 5 kwa rimu 25. Sasa kila boksi ina rimu 5. Kwa hiyo ugawaji au upokeaji wa hivyo vifaa utafanyika kesho kutwa, na nyewe nawaalikeni ili zoezi hili liendelee.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Chumbuni Ambari Bamba Ujudi amewapongeza wananchi wote waliojitokeza kushiriki uchimbaji wa mtaro. Pia amewataka wananchi hao kuwa na imani na viongozi waliochagua.
Nawashukuru viongozi wote wa jimbo letu la Mwembe Makumbi ama la Chumbuni. Kwa vile sitakuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa pongezi nyingi nyingi sana, mashirikiano, umoja ndo jambo la msingi. Kwa hivyo jamani, tunasema tena tupo tayari kuwatumikia wananchi wetu wakati wowote, muda wowote. Viongozi wetu wasikivu, yani unalomwambia basi utekelezaji wake linakuwa wa haraka, isipokuwa tu matatizo madogo madogo ya kibinadamu. Lakini asanteni sana wananchi, asanteni sana kikundi, tupo pamoja na tutashirikiana pamoja kwa yote maendeleo ya jimbo letu.
Kwa upande wao, wananchi waliohudhuria katika eneo hilo wamempongeza mwakilishi huyo na kuahidi kuwa watajitahidi kuitunza miundombinu ya maji hayo.
Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa jinsi waheshimiwa wetu mbunge na mwakilishi pamoja na madiwani wanavyoshirikiana kwa kututafutia angalau hii habari ya huduma ya maji. Kwa kweli zamani tulikuwa tuna matatizo kweli kuhusu maji, tunapata tabu kuhusu maji, lakini sasa hivi tatizo la maji kwetu Chumbuni limeondoka moja kwa moja na tunafurahi sana.
Tunasema ahadi yetu kweli tunayotoa kwamba tutakuwa imara kuwatafuta watu ambao wanaharibu miundombinu kama hiyo ya maji, kukata mipira hiyo, hiyo tunaahidi kwamba wenyewe tutalinda kwa pamoja, tutalinda kuangalia watu kama hao, kwa sababu tutawaona watu kama hao hawataki maendeleo. Sisi tunaotaka tutakuwa imara na tutasimama pamoja kwa kushirikiana kulinda miundombinu yetu ya maji.